Jina naitwa Prudence Sempa, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Ndugu wanahabari, nimewaita ili kupitia kwenu niweze kutoa taarifa kwa umma, hasa taarifa ya Chama cha Mapinduzi. Kama tunavyoelewa sote kwa ujumla ni kwamba kwa kalenda ya serikali kesho tarehe 26 ndiyo tarehe ya mwisho ya kampeni. Kwa hiyo nimekuja kutoa taarifa ya namna tutakavyofunga kampeni kama Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza tunatarajia kufunga kampeni kimkoa kesho tarehe 26 mwezi wa 11 2024, ambapo kwanza kutakuwa kuna kufunga kampeni sehemu inaitwa Buhongwa pale stendi. Tutaanza kampeni muda wa saa 7 hadi saa 12 na mgeni rasmi atakuwa ndugu Stephen Wasira, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Lakini vile vile Sengerema tutakuwa pia na kufunga kampeni vile vile. Zoezi lile lile litaendelea Sengerema, ambapo mgeni rasmi atakuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza ndugu Michael Lushinge Masanja maarufu kama Mzee Smart. Tutafungia kampeni sehemu inaitwa stendi ya zamani pale Sengerema kuanzia saa 7 mpaka saa 12. Lakini vile vile wajumbe wote wa kamati ya siasa ya mkoa watakuwa kwenye wilaya wanazozilea. Kwa hiyo wamesambaa wilaya zote wanazozilea kwa shughuli ile ile ya kufunga kampeni. Lakini pia secretariat na kamati za utekelezaji za mkoa pia wametawanyika kila wilaya. Lengo ni kuongeza nguvu na kufanya kampeni za mwisho tunapoelekea katika uchaguzi wa serikali za vijiji, mitaa na vitongoji. Siku hiyo ya kesho tutakuwa na vikundi mbalimbali. Kutakuwa kuna ngoma, tutakuwa tuna wasanii wa hip hop, tutakuwa tuna kwaya, tutakuwa tuna matarumbeta, tutakuwa tuna wasanii tofauti tofauti ambao watafika kwa ajili ya kutumbuiza katika maeneo yote yale niliyoyataja. Nichukue fursa hii kuwaomba wanachama, wapenzi, wakeleketwa wa CCM kufika katika maeneo niliyoyataja kwa ajili ya kufunga kampeni. Lakini wilaya nyingine zote ziendelee na mipango yao ya ushindi. Dhamira yetu kama mkoa wa Mwanza ni kuwa washindi wa kwanza kitakwimu kitaifa katika zoezi hili ambalo linaenda kuhitimishwa tarehe 27. Niwaombe wapiga kura wote ambao wamejiandikisha kwenye madaftari ya wakazi wajitokeze tarehe 27 kupiga kura, na wagombea wetu tuna hakika wamefanya kampeni nzuri, wamefanya kampeni ya kistaarabu, na tuna hakika kabisa hakuna shaka yoyote watachaguliwa na kuwa washindi kwa maana ya nafasi ya wenyekiti, nafasi ya wajumbe, wote watashinda, hatuna shaka na hilo. Kwa hiyo, na kama inavyoeleweka, siku ya Jumatano itakuwa ni siku ya mapumziko, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshaitangaza kwamba itakuwa ni siku ya mapumziko, kwa maana ya kutoa fursa kwa wananchi wote kwenda kupiga kura katika vituo vyao walivyojiandikisha. Niwashukuru sana na niwaombee waamke salama siku ya tarehe 27, wajitokeze kwa wingi kupiga kura, kwa sababu ni jambo ambalo ni la kisheria, ni la kikatiba, lakini pia ni haki ya kila Mtanzania kuwachagua viongozi ambao wanawataka.